Kuletea Korani.
Amen. Inua tu juu mkono wako mbele ya Bwana na Mungu ataenda kubariki kwa njia ya ajabu, ataenda kukuongelesha. Dakika moja tu mshukuru Bwana kwa sababu ya jioni ya leo. Amekubariki, amekusaidia, ameweza kuwa pamoja nawe, amekusaidia kwa njia ya ajabu, atakuwa hai. Pia Mungu yeye ni Mungu wa ajabu. Yeye ni Mungu wa ajabu, ongea naye, yeye ni Mungu wa ajabu. Endelea tu kuongea kwa sababu anaweza. Anaweza, anaweza. Muongeleshe Bwana kwa sababu anaweza. Muongeleshe Bwana. Ongea na Mungu kwa sababu yeye ni mweza kila wakati. Na wakati wote yeye anaweza. Yeye ni Mungu wa ajabu. Anaweza, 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 anaweza. Haijalishi mambo yanaweza kuwa magumu, lakini Mungu anaweza. Magonjwa yanaweza kuwa yamekupress, lakini Mungu anaweza. Shida zinaweza kuwa zimekupress, lakini Mungu anaweza. Anaweza, anaweza, anaweza. Tuliinue jina la Bwana kwa sababu anaweza, yeye anaweza. Kila wakati anaweza, kila wakati anaweza, kila wakati anaweza, kila wakati anaweza. Tunaliinua jina lako Mungu Bwana. Tunaliinua jina lako Mungu Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni mfalme wa Israeli. Wewe ni mtakatifu wa watakatifu. Tunaliinua jina lako Bwana. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Amen. Wangapi wako tayari leo kwa sababu ya miujiza ya Bwana? Na pia tumekuja kukutana na Mungu, si ni ukweli? Amen. Unaweza kaa chini katika uwepo wa Bwana. Mungu atakubariki siku ya leo. Asante kwa sababu ya kuja. Mungu atakubariki. Amen. Amen. Nataka kumshukuru Mungu pia nafasi hii kwa sababu ya Apostle William, hata tena kwa sisi kuhama na kuja hapa, si ni ukweli? Kule tu hall zilikuwa zimejaa, sikuwa naweza kuona watu wote, but I thank God sasa ninaweza kuona watu wote, si ni ukweli? Thank you Jesus. Bwana ninakushukuru kwa sababu ya hiyo. Twende pale ambapo tulianza Zaburi 102 aya ya 12, na nitaanza hapo na nitaomba wale matechnician wa DVD waunganishe ile asubuhi na hii ikuwe kitu moja. Si ni sawa? Yeah, thank you Jesus. Kusudi mtu akitaka kununua full anunue full testimony na Mungu atambariki. Verse 12 inasema, bali wewe Bwana utaketi ukimiliki milele na kumbukumbu lako kizazi hata kizazi. Wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni, kwa maana ndiyo wakati wa kuihurumia, naam majira yaliyoamriwa yamewadia. Baba, tunakushukuru kwa sababu utaenda kutukumbuka hata sisi tena na tena na tena. Mungu wa ajabu, tunalishukuru kwa sababu ya neno lako ambalo linatenda kazi. Tunaomba Bwana ukalibariki likawe hai katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Katika ile pori mwenzangu akauawa yule, sisi tukazika yeye, ama mimi nikamzika yeye, nikabaki peke yangu katika ile pori. Mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita. Maisha katika ile pori ilikuwa ni ngumu, haikuwa maisha rahisi. Hakukuwa na chakula, hakukuwa na nguo ya kubadilisha, ile nilikuwa nimevaa ndio ilikuwa moja peke yake. Hakukuwa na chochote, hakukuwa na lolote. Inangoja mpaka wakati wa salatu la isha, ile wakimaliza Allahu Akbar, Allahu Akbar, sasa wakienda zao kulala, mimi sasa ninaelekea kwa town, ninaangalia chakula yoyote ambayo nitapata. Maisha yalikuwa kama hayo. For 8 months ilikuwa ni maisha ya dhiki, ilikuwa ni maisha ya shida, ilikuwa ni maisha ya majaribu. Mpaka siku moja mchungaji mmoja anaitwa Petro, sitamsahau, akapewa na mama pesa. Unajua watu wanaona watu wameokoka, lakini hawajawahi kujua watu wametoka wapi. Wengine wametoka pale ambapo kila kitu ipo, ni Yesu amewaleta ndani ya wokovu. Wanakula shida si kwa sababu kwao hakuna kitu, kwao iko, lakini ni Yesu, upendo ya Yesu kwao ndio inawafanya wao wakae. Petro rafiki yangu mpaka leo mchungaji, akapewa pesa kidogo tu na mama. Alipopewa pesa na mama akaambiwa, mimi nataka wewe uwe Adam Hajj. Petro akaweka sumu ndani ya juice, akaweka ile sumu ndani ya juice akaniletea.
Na mimi nikakunwa, bahati mzuri sikumeza. Nikasukutua, inaitwa kusukutua. Nikatema. Hapo ndipo nikapoteza meno yangu kadhaa hizi. Ukiangalia meno yote imekuwa black. Lakini mimi nikawa ninamwamini Bwana. Hata katika shida siku moja yeye ataweza kunitoa. Ndio watu wa Red Cross wale ambao walikuwa katika mji wetu, walikuwa na daktari mmoja anaitwa Dr. Njoroge. Dr. Njoroge tena yeye Mungu amenibahatisha tumeshikana pamoja na yeye, ndio amesimamia harusi yangu. Amenisaidia sana. Alikuwa hii kabila ya Kikuyu. Sasa Dr. Njoroge akapiga hesabu, tunaweza kusaidia vipi huyu kijana atoke ndani ya hii pori. Dr. Njoroge akakaa na wazee fulani ambao ni wa Kenya, wakapiga hesabu wakajua pale kwetu Wakristo hawazikwi. Katika ardhi kuanzia Northeastern mpaka Somalia ni ardhi takatifu ambayo Wakristo hawazikwi ndani. Ni najis. Wale ambao wamesikia wanasema hii mwili ni najis, Wakristo hawazikwi hapo ndani. Sasa wakapiga hesabu, kwa sababu ni daktari, akaomba karatasi, nimehifadhi hiyo karatasi mpaka leo. Akaenda hospitali akaandika karatasi, kuna Mkikuyu mmoja amefariki na tunataka kubeba yeye tupeleke yeye mpaka kwetu tukaende tukamzike. Kwa hivyo akatengeneza jeneza, mimi nikaekwa pale ndani. Tukifika kwa road block ninaingia ndani, nafunguliwa, ninakaa ndani, wanalia. Wanapolia wanaulizwa kuna nini, wanasema iko ndugu fulani. Na unajua Muslims hawaangalii maiti, wanachungulia tu peke yake, wanaondoka. Kwa hivyo hawakuwa hata na shughuli ya kuangalia. Hivyo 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 hivyo, kila roadblock tunapitishwa. Tukimaliza roadblock, mimi natoka nje napumua kidogo. Ikifika karibu na roadblock, ninaingizwa pale ndani. Maisha ya usafiri yalikuwa kama ile. Mungu akanisaidia. Taoni ya kwanza kutoka Garissa inaitwa Mwingi. Tukafika pale Mwingi. Sasa wakaniambia tumefika pale ambapo ni salama. Wakanitoa, wakapeana ile jeneza kwa mtu mmoja hapo Mwingi anauza jeneza. Wakampea, na yule mtu akatoa 2000 ndio alikuwa nayo, na wakanipea ile 2000 nianze maisha. 2000 Kenya, pale ambapo sijui. Kachukua gari mpaka Thika. Kufika kutoka Mwingi mpaka Thika si mbali, tauni ya kwanza hiyo. Nikashuka nikakaa karibu wiki mzima. Pahali yoyote mimi napata nalala. Ikifika mchana natembea. Hakuna mtu ana shughuli yoyote na mimi. Nikatoka hapo nikakuja Nairobi. Nikaingia mateso ndani ya ile mji wa Nairobi. Mpaka siku moja mimi nikaona bus imeandikwa Bungoma. Na roho yangu nikasikia ikiongea na mimi ikisema ingia kwa hii bus. Na nikaingia kwa hiyo bus. Nilipoingia kwa hiyo basi ikanifikisha mpaka Bungoma. Mimi nafika katika huo mji wa Bungoma. Nilipofika pale katika hali yangu ya kuzurura tu sasa, hakuna kazi yote mimi nafanya, nguo ni ile ile moja, ile kanzu nyeupe, trouser nyeupe ndani na viatu open ile imeshonwa na waya. Kakutana na mzee mmoja hapo amevaa t-shirt. Nikasikia roho yangu inasema ongea na huyu, nikaongea na yeye, kumbe yeye ako na Bible school. Akachukua mimi akaweka mimi one full year katika ule mji. Kasoma Bible school. Nilipomaliza Bible school, mimi huyo nikapelekwa practical attachment Voi, pale ambapo nimetoa bibi yangu. Nikafanya kazi pale sana kama miezi 3 4, na Mungu akasema pack your things, go back to Somalia, pale ambapo nimekuitia kazi ya kufikia wa Somalia. Na mimi nikatii. Nikakusanya virago yangu, pasta yao akafanyia mimi party kidogo, nikapewa pesa kidogo, nikafunga safari, nikaelekea Somalia. Kile ambacho nimeona katika ule mji si rahisi kueleza. Kwa sababu siku ya kwanza mimi nimefika pale hakukuwa na missionaries, hakukuwa na mtu yote. Nimekaa huko 7 years. Kuna missionary, hakuna mtu yote. Unatembea ukingojea Mungu anaweza kukuelekeza kwa nani. Na wakati ile kama unakumbuka 7 years ago or 8 years ago or 9 years ago, wakati hiyo Islamic Court inaanza kugrow, hii ya Sheikh ambaye sasa ni president. So unakumbuka alikuwa warlord, alikuwa na kikundi yake. Wakati huo yeye pia alikuwa kwa pori, ndio anaanza kutengeneza na kulazimisha nchi ya Somalia ianze kukua inafuata Islamic Court. Ilikuwa kazi ngumu.
Nafanya kazi pale. Watu wengi Kenya wanajua Profesa Haile, ile profesa amekatwa mguu na ni profesa wa shule. Nikakutana naye akanisaidia vile ambavyo ninaweza kuanza fellowship, vile ambavyo ninaweza kutambua Wakristo ni aina gani na wale ambao si Wakristo ni wa aina gani. Na katika mji wa Mogadishu tukaanza fellowship ya kwanza. Tukaanza mimi, mzee mmoja ambaye nilielekezwa kwake, si mimi nilihubiria yeye, nilikuta ameshaokoka. Tukaanza kujoin pamoja na yeye, tunatembea katika underground ministry, pahali ambapo hakuna mtu anajua Wakristo wanakutana. Mama moja akaokoka, ndugu moja akaokoka, tukafika karibu watu 6. Kila siku ya Mungu tunakutana, salamu kwa barabara. Mpaka leo ukienda Somalia kama missionary wanasalimiana hivi. Hii ni alama ya samaki. So kama wewe umeokoka unafanya samaki na mwenzako anafanya samaki, mnapishana. Siku moja katika mji wa Mogadishu sisi tumekuwa katika fellowship. Mimi nilikuwa na pesa kidogo, nikaambia wenzangu, wacha mimi naenda kununua mkate alafu mimi narudi. Saa ile mimi nimeenda dukani nikanunua mkate, maziwa kidogo, kusudi baada ya fellowship tuko wachache, na nyumba yenyewe ni ya manyasi tu, si nyumba ya maana hivyo, sisi tulikuwa ndani. Sasa mimi nikaenda kununua mkate kidogo na maziwa, ndio nikirudi tuweze kuwapea wale watu tukule kidogo, kama Mungu tu atubariki tuende zetu. Kumbe warlord ya mji wamejua iko fellowship pahali pale. Wacha mimi nakwambia wewe na unisikize. The dangerous people in this world are not Muslims, they are Christians. Christian kama anajua iko fellowship underground, anaenda kutangaza Mkristo mwenzake. That's how Christian. Wakristo hakuna. Mimi nimefanya ministry sasa 10 years. Nimekutana na mabishop, nimekutana na mapasta wengi, si wale faithful. Wengi wako pale wanataka kutesa wewe. Na mtu tu akapita pale akaambia warlord, unaona hiyo nyumba Wasomali wanakutana pale wanaabudu. Kwenda kusikiza Wasomali wanaimba Mungu ni mwema, sikuwa ndani. Walizungusha mafuta taa, wakapiga kibriti, wote wakachomeka. Faida gani amepata? Kama wewe unasoma BBC website yake, si iko habari ya Wasomali? Ni ndugu tu amekuja, sisi tukapea yeye fellowship yetu na kila kitu, ameweka sisi kwa website ya BBC. Kumbe mtu anataka kuuza message kwa BBC, sasa anakuja tu kwa fellowship. Ndugu zangu wote wakachomwa pale ndani. Mji wa Mogadishu ikawa hainitoshi tena. Nikatoka nikaenda kwetu sasa, pale mama yangu amezaliwa, inaitwa Kismayo. Nikakaa pale. Nikaanza sasa huduma pahali pale. Ni mji wetu hiyo. Leo hii ninapigwa, ninalala hospitali, lakini Mungu akinisaidia ninaamka tu naenda kuhubiri. Nikitoka nipatane na watu, kitu mzuri, a lot of them are my clients. Hawakuwa na mpango wa kuniua. Mara nyingi wananipiga. So ninapigwa, ninapigwa mpaka ninaanguka chini. Wananiwacha tena, mara nyingi wananipeleka tu hospitali. Wananipeleka hospitali, wananiacha. Mimi nikipona, ninaamka tena, ninaendelea na injili. Unajua mpendwa, injili si kitu ya kuacha. Hata dhiki ikikupata, usiwache injili. Hata watu wakikupinga, hapana, angalia watu, angalia Yesu. Si watu wamekuokoa, ni Yesu amekuokoa. Tukaanza kutengeneza Markaz Daud pale. Markaz Daud ni the David Center. Pale Wasomali kidogo wakiokoka wanawekwa pale. Wasomali kidogo wakiokoka tunawaweka pale. Tunalea ile fellowship. Fellowship ya siri, kwa sababu hujui nani utaamini na nani hautaamini. 2005 mwezi wa 8 wakachoma kila kitu ambacho tulikuwa nayo. Everything ambayo tulikuwa nayo ikachomwa, kila kitu ikachomwa, sisi tukabaki peke yetu. Hata mambo yakiwa magumu, nitaendelea kumtumikia Mungu. Nimeona watu wengi wameuawa kwa mkono yangu.
Kwa mkono yangu na kwa macho yangu. Lakini mimi nilifanya uamuzi mmoja peke yake, ya kwamba Mungu kama yuko na ako hai. Siku moja mea wa Kismayu, ni mjomba yangu, anaambia mimi, Adam Hajj, ukikufa hatuwezi kukuzika. Na mimi nikawaambia wao, mimi na wao nani atapata hasara? Kwa sababu mimi nikikufa si nimekufa, si roho imeenda kwa Baba, si hii mwili ndio inabaki inanuka. Lakini nilisimamia Mungu. Nataka tu kukuencourage jioni ya leo. Haijalishi shida zitakuwa aina ngapi, haijalishi watu watakufanya nini. Kuanzia mchana nimekuwa nikipeana testimony yangu, usiwache Yesu Kristo. Hata watu wakikusumbua, hata family, kuna watu wako hapa mumewekwa teke kwa sababu ya Yesu Kristo. Vumilia. Siku moja mimi nilikuwa na mchungaji Lawrence katika barabara ya Nairobi. Babangu ameoa bibi nyingine Kenya, kwa sababu ya vita wamekuja Kenya. For the first time nimeona dada yangu niliacha yeye akiwa ananyonya. Tulikuwa na mchungaji Lawrence kwa barabara ya Nairobi. Na yeye ndio ananikumbuka kwa sababu ako Nairobi na amepata niko Nairobi, anatembea na picha yangu. Sasa sisi tunapita hata hatuna habari. Msichana mnono anasema Adam Hajj. Mimi nikasimama nikaangalia, simjui, nikafikiri ni mmoja wa members wetu. Kusalimia, naambia unajua mimi ni nani? Sijui, mimi ni dada yako. Lakini yote nimepitia kwa sababu ya Yesu Kristo. Nimekuja tu kuwa encourage jioni ya leo. Watu wa Nakuru, kitu yoyote isiweze kukutenga na upendo wa Yesu Kristo. Hata maudhi yakija, hata shida ikikuja, hata matatizo ikuje, wewe simama imara. Iko nyimbo moja mimi napenda, nasema simama imara umtetee Bwana Yesu, simama imara umtetee Bwana Yesu, simama imara umtetee Bwana Yesu, simama imara umtetee Bwana Yesu. Hata shida ikikuja, wewe simama imara umtetee Bwana Yesu. Hayo ndiyo maisha ambayo nimepitia mpaka mwaka jana. Mimi nimekuja Kenya mwaka jana ama mwisho wa mwaka juzi nikakuja mpaka Nairobi. Unafikiri imekuwa kazi rahisi? Haikuwa kwa rahisi rahisi. Huyu ndugu anakutesa, huyu ndugu anakubetray, huyu ndugu anakufanya hivi, huyu mwingine anaeleza nyumba yako pale wa Somali iko, huyu mwingine anafanya hivi. Lakini mimi nimesema kitu moja, wacha ile kitu inatokea itokee, lakini roho yako ibaki safi. Saa ile wewe unasimama mbele ya Yesu, roho yako isiwe ina madoadoa yoyote. Roho yako ikuwe safi mbele ya Yesu Kristo. Usiwe na hofu na vitu vya dunia. Vitu vya dunia tunaviacha, tunaziwacha. Hii mali ya dunia tunawacha. Kama watu wako na pesa, si Waislamu, no, I mean si Wakristo na Waislamu. Waislamu wako na pesa. Hata mtu wa class 4, faslu rabi', Allahu akbar, Allahu akbar, yule mtu anasemaga hivyo ni class 4, faslu rabi. Ile mshahara analipwa ni kubwa kushinda hata ya pasta. Lakini tunaingia ndani ya wokovu kwa sababu si baraka tunatafuta, ni mbingu tunatafuta. Tunaangalia siku ambayo tutakutana na Mwokozi uso kwa uso, siku ambayo hatutaangalia Yesu ati kwa kiroho. Ndiyo maana ni afadhali mimi napoteza kila kitu ndani ya hii dunia. Afadhali mimi napoteza family, napoteza wadada, napoteza wandugu, napoteza kila kitu, lakini Yesu Kristo abaki ndani ya roho yangu. That is my challenge to you today. Wacha Yesu Kristo anabaki ndani ya roho yako. Mimi sijawahi kuahidi mtu kama umepokea Yesu utafuatwa na baraka. In fact, siku ile wewe unapokea Yesu, majina yako inaandikwa mara mbili. Kwa kitabu ya uzima inaandikwa Adam Hajj Muhammad ameokoka siku ya leo, ni mwana wa Mungu. Si ni ukweli? Na kuzimu inaandikwa Adam Hajj Muhammad wanted.
Mapepo wote wanaachiliwa wakutafute, wakuue, wakumalizike, lakini wewe simama na jina la Yesu Kristo. Wa imani si katika kitabu cha Waebrania peke yake, lakini nimeona wao macho kwa macho, watu ambao wako tayari kufa kwa sababu ya shahada yao, kwa sababu ya hili neno Yesu ni Bwana. Watu ambao wamejitolea ya kwamba nafsi zao zikuwe living sacrifice kwa sababu ya Bwana. Watu ambao wamekaa wako tayari wachomwe kwa sababu ya Bwana. Watu ambao wamekaa wako tayari wadungwe visu kwa sababu ya Bwana. Wameelekeza macho yao pale juu kabisa. Ndio maana Daudi anasema msaada wangu utatoka wapi? Na ni ukweli wapendwa, wa help yetu inaweza kutoka wapi? Watu ambao wamesahau dunia hii wanatazama siku ambayo watakutana na Mwokozi wao uso kwa uso. Watu ambao wanatazama maisha yao yatapendeza mbele ya Yesu ama hayatapendeza mbele ya Yesu. Watu ambao hawafikirii sahihi, wanafikiria siku ambayo tutakaa mbele ya Bwana na kila mtu ataitwa jina yake, Adam Haji Muhammad, na kila mtu atasongea mbele ya Bwana, ataabudu mbele ya Bwana peke yake. Hakuna bibi, hakuna watoto, peke yake anaabudu mbele ya Bwana, anasujudu mbele ya Bwana. Hiyo ndio mawazo yetu inatakikana ifikirie pale. Siku ambayo tutamuona Mwokozi wetu ambaye alikufa msalabani kwa ajili yetu uso kwa uso. Siku ambayo hakutakuwa na kiu na njaa tena, kutakuwa ni kumwabudu Bwana Mwokozi wetu. Hapo ndipo sisi wa Kristo tunatakikana tufikirie hii vitu ingine inafaa kutufuata. Hii ingine kama inakuja sawa, isipokuja pia sawa. Kama hautakufa kama Abraham, utakufa kama Lazarus, hakuna shida. Niliangalia babu yangu kama imamu, nikazika yeye kama imamu. Alikuwa shifta babu yangu, ameiba mali nyingi ndio ambayo wazazi wangu wanakaa nayo. Lakini siku ile amekufa, amevalishwa nguo moja nyeupe, akawekwa ndani ya kaburi, mchanga ikarudishwa, na hakuna mtu aliingia pamoja na yeye. Hakuna ng'ombe iliingia pamoja na yeye. Alikaa peke yake pale ndani. Siku ambayo Adam Hajj atawekwa kwa sanduku, wanaume washike, wabebe ile sanduku na waielekeze. Roho yako inaenda wapi wakati kama huo? As a Christian, we have to think about that. We have to think about Jesus. We have to think about the work of the ministry that the Lord has given us. Kitu yoyote isitutenganishe na msalaba wa Bwana. Wacheni tufunge macho wapendwa. Wacha tusione chochote, tumuone Yesu peke yake. Wacha tumuone Yesu peke yake. Wacha tumuone Yesu peke yake. Wacha tumuone Yesu peke yake. Life Frontier School Garissa, iko mtoto anasoma boarding. Na baba yake ni chairman ya Somali Fellowship Somalia. Aliingizwa ndani ya mtungi, mafuta tai, mafuta ile ya petrol ikawekwa, Waislamu wakiwa wanalipa, na akachomwa pale ndani. Na mtoto wake alikuwa anaangalia. Siku moja nikauliza mtoto wake, baba yako amekulea, ni wapi umeona baba yako ni wa thamani? Akaniambia ni saa ile alikuwa anajaribu kunipeleka shule, akashikwa na mawolod, na nikaona aking'ang'ana, na akajua anaenda kukufa, na akanigeukia akaniambia, Yusuf, hii ndio hali ya kifo, ninataka pia wewe ukufe. Baba yake akapelekwa, akaingizwa ndani ya mtungi, na yule kijana akasimama akaangalia mtoto wake akichomeka kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Na hiyo kitu iko kwa roho yake ya kwamba he is prepared for that, Ya kwamba hakuna hata siku moja atabetray Yesu Kristo, atasimama na Yesu maisha yake yote, atamsimamia mpaka leo. Kila ninapomuona hajawahi kujichafua. Kwa sababu gani sisi wa Kristo tunakaa katika nchi ya amani, nchi ambayo tumepewa freedom ya worship, na hatuwezi kusimamia Yesu Kristo? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Tuko katika hali mzuri, tunatembea katika hali mzuri. Nimewaambia pale ambapo sisi tunafanya fellowship Somalia, wamama unakatia yeye Bible, anaweka ndani ya gambis, anakwenda kwa choo, anajifungia choo, anasoma Bible ndani ya choo, page moja, anaomba ndani ya choo, anafanya bidii kubeba ile page moja, anakurudishia, unamkatia page nyingine, na wewe unalala na Bible na hata kusoma huwezi kusoma. Hata ukiitwa kwa maombi, mwenzako anaomba ndani ya choo, lakini wewe hata ukiitwa kwa maombi ndani ya kanisa kuja ni ngumu. Na tunasema tunaenda mbinguni, sijakataa, lakini hii mbingu ina gharama, mtu anafaa kulipia. Nimeona mama mwenye mimba, bwana yake binafsi amerarua hiyo mtoto, akasema kafiri hawezi zaa najisi, akararua ile mimba na kisu, mtoto akaanguka, akakata matiti yake yote mbili, na mama bado hajakana Yesu. Kwa sababu gani wa Kenya ambaye iko very freedom na tunaweza kumkana Bwana wetu Yesu Kristo? Nataka tutafakari haya mambo, tuyafikirie kwa akili yetu. Kwa sababu gani hatuwezi kutumikia Mungu vile ambavyo inastahili sisi kumtumikia? Leo hii freedom, tumekuwa huko tunaimba vile tunataka. Sisi huko kwetu pale kwa fellowship, hata kuomba tunaomba Father in the name of Jesus, mwingine anachungulia, shh, wanapita, tunangojea mpaka wapite. Wakishapita Father in the name of Jesus, mwingine anachungulia. Hapa hata kuchungulia hatuchungulii, hata wasiwasi hakuna. Ni wakati kanisa la Bwana tumrudieni Bwana. Ni wakati kanisa la Bwana tumaanishe na kumrudia Bwana kwa kumaanisha. Tumtafute Bwana na roho yetu yote. Kabla sijakuja hapa nilikuwa Life Challenge Africa. Nimeenda kununulia mchungaji kitabu ambayo inasemekana What Every Christian Must Know About Muslim and Islam. Na kufika pale nimekutana na Professor Haile. Amekatwa mguu moja akiwa 12 years old. Na leo hii ako 63 years old. Na nikaona anavuruta ile mguu wake. Na saa ile amenisalimia, ananiambia Adam Hajj, Bwana asifiwe. Nikaangalia, tulikuwa na mke wangu, nilishindwa hata kumjibu, machozi ikanitoka, nikaondoka tu na nikaelekea. Kwa sababu gani? Bado mguu imekatwa, lakini Bwana asifiwe haijatoka kwa mdomo yake. Anamfurahia Bwana katika ile hali, anavuruta hiyo, ametengenezewa ingine ambao anaivuruta, na akanisalimia. Mimi niko mzima kabisa, with two hands, with two legs. Ananisalimia na anasema Adam Hajj, Bwana asifiwe. Can you imagine? Siku ya leo ni siku kanisa la Bwana lifikirie tena upya wokovu wake. Siku ya leo ni siku kama kanisa la Bwana tumaanishe na tuseme ya kwamba tunaweza. Tuje mkono wetu mbele za Bwana. Mungu atubariki, Mungu atuongeleshe, Mungu atuinue na Mungu atusimamishe. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi ambaye umetupa nafasi kama ya leo tukaweze kusikia neno lako na ukaweze kutubariki. Tunaomba Bwana ukakuwe pamoja nasi. Tunaomba Bwana ukatubariki. Tunaomba Bwana ukatudumishe. Tunaomba Bwana ongea pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Tunaweza kaa chini katika uwepo wa Bwana na Mungu atakubariki. Jesus, I love your body.
Nataka kusoma kitabu cha Kutoka mlango wa pili. Leo nitaeleza ushuhuda wangu, nitajaribu kwenda kwa kina zaidi. Wale ambao mko hapa mtakuwa mmebarikiwa sana. I tell you the truth. I tell you, kwa sababu sijapata nafasi ya kueleza miaka 10 ile ambayo imehappen kwa maisha yangu. Sijawahi kupata nafasi. Hata maisha yangu ya kusoma na kila kitu, sidhani kama kuna kanisa ambayo nimeshawahi kupata nafasi kuweza eleza mambo yote at time. Lakini naamini leo nitakuwa naenda polepole, watu watafahamu mambo mengi hamkuwa mnayajua. My best thing is to inform you. Nikiweza kuwa inform, ni wa encourage, ni wajenge, mimi nitakuwa nimefanya kazi. Siku ya Jumatatu nikiondoka, Mungu atakuwa amenibariki. I tell you the truth. Mlango wa pili nasema aya 5, basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto, naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua akamwona mtoto, na tazama mtoto yule analia. Basi akamhurumia akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania. Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akuonyeshe mtoto huyu? Basi Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshe, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakuwa naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe, akamwita jina lake Musa, akasema ni kwa sababu nalimtoa majini. Nataka tu kutoa ushuhuda wangu jioni ya leo, na nataka kupeana kichwa cha ushuhuda wangu: ukijipeana utarudishiwa. Ukijipeana ama upeane kwa Bwana utarudishiwa. Kama vile ambavyo tunaona maisha ya Musa wakati mama yake alimpeana, akaswim akafika mpaka kwa binti ya Farao. Kitu ambacho kinanishangaza ni kwamba alirudishiwa mama yake na mama yake akaweza kumnyonyesha. Kila kitu cha Mungu hakiwezi kupotea. Kila kitu cha Mungu, the seed of God, haiwezi kupotea. Kila wakati unapojitolea kwa Mungu, ukatoa pesa yako kwa Mungu. Mimi niko na miaka 10, pesa yangu yote inaenda kwa kusaidia Wasomali. 10 good years. Na kila wakati ninapopeana ndipo ninaporudishiwa. For your information, nikushangaze, niko na miaka 2 sijawahi kununulia mama nguo. Kila wakati ninapobeba manguo ninaenda kusupply kwa Wasomali, ninakuta mama ananiambia amepata nguo mpya. Kwa sababu kitu ya Mungu nimejifundisha haiwezi kupotea. Ukipeana maisha yako kwa Mungu utarudishiwa, ikiwa na furaha, ikiwa na amani, ikiwa na uzima. Ukipeana pesa yako kwa Mungu utarudishiwa ikiwa na baraka, ikiwa na amani. For your information, kuna pesa ambazo hazina baraka na kuna pesa ambayo hakuna amani. Nimehudumu miaka 10, si kidogo, ninajua. Kuna pesa hakuna baraka. Yaani mtu ako na pesa lakini haijawahi kubariki yeye. Na iko na pesa, badala ya kuleta baraka inaleta vita kila siku, hakuna amani ndani. Ninaomba Mungu afanye pesa yenu iwe na baraka. Naomba Mungu afanye pesa yenu iwe na amani. In the mighty name of Jesus. Sasa zamani kidogo, mzee mmoja anaitwa Haji Muhammad akaoa mama anaitwa Mama Halima. Wakaoana. Walipooana, baba anasema akakaa muda mrefu bila ya kupata mtoto. Hajawahi kuniambia approximately ni miaka ngapi, lakini alikaa sana bila yeye kupata mtoto. Akajaribu kila pahali, lakini mama yangu anasema alivau ya kwamba hataoa mwanamke mwingine mpaka mama azae. Mama akizaa atakuwa na freedom ya kuoa wanawake wengine. Akakaa, baada ya muda akaenda hija. Wakati wa kuzunguka hija, watu wanapeleka maombi yao, na yeye akapeleka maombi yake, akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu wake, ukinipea mtoto nitakupea.
Aweze kukutumikia na hatawahi kukanyaga shule ya wazungu. That was what he swear. Hatawahi kujua kizungu, hatawahi kukanyaga shule ya kizungu, hata najisiwa na wazungu. Kwa sababu kwetu mpaka leo wanaamini wazungu wananajisi watu. Mwaka iliyofuatiwa nikazaliwa. Nilipozaliwa nikakaa nyumbani, nikanyonyeshwa 8 years old. Miaka ngapi? 8. Baba akabeba bagi yangu, hata alikuwa sijui naenda wapi. Huyo safari mpaka kwa mwalimu wangu wa kwanza anaitwa Abud Umar Mansur, akanipeana kwake, akaapa kiapo, akaambia mwalimu, nyama yote ni yako, mfupa ni yangu, roho ni ya Mungu. Akikufa lete mfupa nitazika, lakini nyama chapa iishe yote na waya. Na mzazi ananunua waya anapea mwalimu. Kila mzazi, mimi sikumbuki babangu alinunua waya gani, lakini kila mzazi wakati wa kuapa anapea mwalimu waya, na akakula kiapo na akapea mwalimu pesa na akaondoka. Maisha yangu yakaanza pale nikiwa mtoto. Unaamka saa 11, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mmesikia? Inakuwaga huku Nakuru. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Mmesikia? Hapo saa 11 mtoto mdogo vile ulivyo unaoga maji baridi. Ukishamaliza kuoga maji baridi unapeana Kurani yako kwa mwalimu. Unasimama mbele yake, unampea. Unasimama hatua mbili nyuma. Pa ile page umefika ndio unaanza. Kama ni the book of John unaanza the book of John. Kama ni the book gani unaanza. Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratal mustaqim, tanzilal azizir rahim. Unamaliza yote, the whole, kama ni kitabu ya John chapter number 1 yote ndio akupe uende ukakunwe uji. Kama haujamaliza umekosea, kuna adhabu aina tatu. Kuna pahali inaitwa Makamu Ibrahim. Makamu Ibrahim ni pahali ambapo anasema Ibrahim amesimama, inatengenezwa pulpit. Ikishatengenezwa pulpit, Qur'ani yako inawekwa juu, kamba inashukishwa kutoka pale. Ikishashukishwa kutoka pale, unafungwa kamba mkono, unainuliwa kiasi ya kwamba mguu yako haikanyagi chini. Mwalimu atakuja kukuona saa ile utapiga kelele umwambie, "Mwalimu, nimememorize." Kama itabidi siku tatu, he doesn't care. Hayo ndiyo maisha ambayo tumelelewa nayo, ya kutishiwa na kufundishwa dini na kuambiwa hakuna njia nyingine. Kuanzia nikuwe 8 years mpaka nifikishe 24 years nikaokoka, sijawahi kumiss swala moja hivi hivi, swala sijawahi kumiss. Kuanzia asubuhi saa 7 jioni. Sikupenda, tunatandikwa tukiwa watoto na waya. Ukose tu moja waya. Wacha hiyo sasa. Ifike wakati wa interschools competition, Madrasatul Kamal, Madrasatul Fatah, madrasa gani, na wazazi wamewekwa pale competition sasa, na wewe ndio umechaguliwa, utacompete, utasaidia madrasa yako kuwin. Sasa tunashindana kucompete the Quran, kuhafidh, hifadh. Sijui mnasemaje, kumemorize kizungu hii ni ngumu. Kumemorize Quran. Na unajua siku hizi hata kwa shule ya Nursery Sunday School hakuna competition. Mimi nangojea wakati wazazi watakaa Redeemed Gospel, Kingdom Seekers, sijui nini, wanaweka competition ya watoto wetu. The Body of Christ International in Nakuru, mtoto gani ana memorize zaidi, na kila mtoto anawakilisha kanisa yake. That day mnialike, I will be a judge. I'll be very happy, kwa sababu sisi kama naweka hii mambo ya Mungu ndani ya watoto wetu, unajua watakaa katika njia za Bwana. Unajua hakuna, si rahisi kupata mtoto wa Kiislamu ameharibika. Na ukipata ameharibika, chunga sana, ama angalia jina yake ya pili, Muhammad Kimani labda. Sinasema ukweli?
Angalia jina ya pili. Lakini ukipata majina mbili tatu zimefuatana, ujue baba alikuwa very serious. Unajua kuna wengine huko Garissa na huko Northeastern, mtu anakuja tu, you know Christians are very funny. Mungu asaidie Wakristo. Mtu anakuja kwa Msomali, anasema habari yako mzuri, nataka kazi. Anaajiriwa kazi ya kupanga nguo. Kesho yake Msomali anamuuliza, wewe ni Muislamu ama Mkristo? Kwa sababu hataki kufutwa kazi. Anasema hata natamani kuwa Muislamu. Haya, anapigwa shahada. Ashhadu an la ilaha illa illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Kuanzia leo jina yako ni Muhammad. Sasa Chalia anatowekea pale anaitwa Muhammad Kimani Kariuki. Lakini amekuwa Muislamu kwa sababu ya, na unajua Kristo tunapenda kujiuza tu kwa sababu hiyo. I don't know. Mimi sijawahi kuona Muislamu amekuwa Mkristo kwa sababu ya kazi. I have never seen. Lakini Mkristo, angalia tu saa hii msichana wa Kiislamu ukitaka kuoa mpaka ukuwe Muislamu. Msichana wa Kiislamu. Lakini wasichana wetu wakitaka kuolewa na Waislamu ni lazima wao wakuwe Waislamu. Na they don't care. Ai, sasa si mimi nataka kuolewa, mimi naenda tu na yeye tu hivyo. Nita intercede mpaka siku ile ataokoka. Unaenda kuintercede kuzimu. Kesho yake unakuta dada amefunga maleso magambis kubwa kubwa, macho imetoka pale kwa sababu sasa majini zote zimemuingia, macho yake imekuwa overred. Afadhali uzaliwe kuwa Muislamu kuliko ukuje kuwa Muislamu kwa sababu zinaingiaga kwa fujo. Sasa unakuta mama pale anaitwa Fatiha Nyokabi wa Wairimu. Fatiha anakuangalia hivi mpaka unatamani kutoroka. Mimi nawaangaliaga hivi najua. Kwa sababu gani? Sisi iko makosa. Hatujalea watoto wetu katika njia za Bwana. Na tumefanya hii Ukristo very cheap. Jamani, mbona sinafanya Ukristo cheap? Na hata Muhammad bado kutoa damu, na dini yake anafanya very expensive. Na Yesu ametoa damu, na sisi tunafanya dini ya Yesu very cheap. Why? Mimi mpaka leo bado kupata jawabu. Ninangojea siku ambayo ninaweza kupata jawabu. Msichana anaambia kijana, unataka kunioa? Ndio. Twende kwa Apostle William Kimani. Ukapigwe power, ukishapigwa power uokoke, ubatizwe, uongee kwa ndimi, ndio ukuje kunioa. I have qualification. Siku hiyo ndo nitajua wasichana wetu. Si tunajuaga tu katika msikiti vile tunaongeaga. Tunasema wachaneni nao, unaona wasirali hao. Hawana hata sasa hivi unaweza muoa yeye kwa 4 months. Angalia wengi wanaoolewa na Waislamu wanakuwa divorced baadaye. Kwa sababu gani? You are so much cheap. Umeambiwa tu kama unataka nikuoe kuwa Muislamu, hakuna shida, unakuja tu. Nakwambia Msomali akikuona you are very cheap, hakuna siku atakuheshimu. Na tumekosa heshima. Hata Mungu anashindwa kutupea heshima kwa sababu sisi wenyewe hapana jiheshimu. Mpaka siku ambayo itafika sisi wenyewe tutajiheshimu, ndio tutaweza kuheshimu Mungu. Wewe hapana weza kuheshimu Mungu kabla hujawahi kujiheshimu mwenyewe. We are not proud of ourselves. We are not proud of Christianity. Na ninaomba Bwana nitakapotoka hapa, Wakristo wa Nakuru wawe proud kuwa Christian, wawe proud kuwa Christian, wawe proud. Unajua siku moja kama 12 years ama 13 years, I don't remember. Mimi napewa madrasa 1 week, mamangu alikuwa mgonjwa. 1 week peke yake kuja. Na saa ile mimi napewa 1 week, mama iko mgonjwa. Baba ameambia mimi osha gari. Nikaosha gari, nikaosha gari, nikaosha gari. Yeye ameacha ufunguo. Mimi nikasema kila siku mimi naona vile gari inapelekwa. Wacha leo mimi napeleka. Nikawasha che. Nikaweka free, ilikuwa kwa mteremko. Sasa mimi hapana najua kuweka gear, nikaweka free, ilikuwa hii ni handbrake mimi natoa. Gari kaanza kuteremka. Ikateremka, mimi na control tu. Na kanyaga tu brake. Sinajua vile baba anapelekaga. Na vile nimeona watu wanapeleka napeleka brake. Kufika kwa lami kutoka kwetu ni mteremko, kuja kufika kwa lami mimi nimechanganyikiwa. Kanyaga brake, nikainua handbrake ikasimama. Traffic ikakuja. Traffic ilipokuja akaniangalia. Akafungua, akaslap mimi. Mshenzi wewe. Akaniingiza mimi kwa gari, yeye pia akaingia kwa gari, huyo paka police station. Toa viatu, mimi natoa viatu. Siku hiyo ndio nimeona police station za Somalia vile mbaya. Nikaekwa hapo ndani. Watu wengine wako hapo, kila mtu na makosa yake yake tu amekaa hapo.
Sasa wakaniambia, kijana, lazima utaita wazazi wako. Ukishawaita uje hapa ufanyiwe kesi. Sasa hawakujua baba yangu ni nani na mimi sijawaambia. Nikainua simu nikaambia baba, baba, mimi nimepeleka gari yako. Umepeleka gari, wonderful. Umefanya kazi mzuri sana. Unajua babangu anapenda watu ambao wanajirisk. Sijui kwa sababu gani nilipookoka hajaniambia wonderful. Sijui kwa sababu nimerisk maisha yangu. Nimepoteza pesa yangu yote na kila kitu kwa sababu ya wokovu. Akaniambia sasa uko wapi? Nikamwambia police station. Sasa mzee akaingia, hakuwa na gari nyingine ni hiyo moja. Sasa ile anapita ile mtu in charge amekuja mbio, ameuma salute. Yes, Haji Muhammad, iko shida gani? Mzee akamwambia iko mtoto wangu yuko hapa ndani. Sasa huyo OCS akawacha baba haraka haraka akija polepole. Unajua mzee ni mzito. Hii ni wokovu tu imefanya hivi. Hata mimi zamani ilikuwa hivyo. Sasa akakimbia mbele. Alipokimbia mbele akaambia yule ako hapo in charge anaandika andika. Wewe iko mtoto mdogo hapa. Kwa sababu gani nyinyi wanaingiza hapa? Akamuuliza kwa sababu gani si tumempata na makosa? Ndio wewe bado jua ni mtoto wa Haji Muhammad. Hiyo mtu amestuka. Amekimbia ndani. Amepata mimi pale ndani. Ameinamisha mimi. Wewe mbona hujatuambia wewe ni mtoto wa Haji Muhammad? Mbona hukutuambia? Nyamaza, nyamaza usilie. Baba yako asisikie. Vaa viatu. Nikavalishwa. Kwenda. Nikafukuzwa. Hata baba hajafika, baba akashika mimi mkono akaniambia, unaweza kurudisha gari? Nikamwambia baba sijui kurudisha. Akaniweka ndani. Akaniambia kaa hapa uone. Sasa mara nyingi wewe iko ndani ya cell kwa sababu watu bado jua baba yako. Sasa ile watajua baba yako. Diabetes akijua baba yako, wewe mbona hujatuambia wewe ni wa Yesu? Wewe fanya haraka, vaa viatu. Siku moja mimi nilikuwa missionary Garissa na Life Ministry. Sasa tunatoka usiku kufanya huduma fulani, tunakuja usiku. Kufika usiku, unajua Mungu akikupea spirit of boldness in town. Kufika usiku, askari wengine mbili wamekuja. Wapi kitambulisho? Hakuna. Unafanya kazi gani? Mimi nafanya kazi fulani. Kazi gani? Kazi fulani tu ya embassy fulani ndio mimi nafanya, nawakilisha wao hapa. Kaambia unafanya embassy? Ndio. Mimi nitaweka wewe ndani. Wanataka kutoa pingu. Sasa ni Wasomali. Wanataka kutoa pingu ile askari inaitwa nini? AP. Ile hapana, hakuna station, wanashika wanapeleka kwa chief. Inaitwa AP. AP hiyo sasa. Nataka kushika mimi. Mimi nikaambia wao kabla hujashika mimi, ngoja naongea na bodyguard yangu. Akaangalia, kwani umebeba bodyguard? Nikaambia mimi nafanya na embassy. Lazima nipewe bodyguard. Na nikageuka nikaambia yule malaika ya kwanza, rababoshana entabroka rababoshina. Nikageukia pili nikaongelesha. Yaani namwambia afanye bidii alete nguvu kutoka heaven ikuje inisaidie. Ile askari nyingine akanongenezea mwenzake kwa Kisomali akasema, huyu ni mwendawazimu mpya. Na akaniacha nikaenda zangu. Yaani wanafikiri ni mwendawazimu mpya ameingia kwa town. But tulishindiliwa kwa hiyo dini. Let me tell you something. Sisi kufika class 7 faslu sabi ama faslu akhir, that is class 8 faslu thamin, tulikuwa hafidhul Quran tayari. Akili yetu imebadilishwa, imegeuzwa, imewekwa Quran ndani. Hakuna kitu kingine. Quran peke yake. Wameshindia vitu yote ambao wanaweza. Sikupenda kuchapa. Saa hiyo bado ona baba. Isipokuwa 1 week mimi nimepewa off. Hakuna kuona baba yako. Wewe umekuja, wengine wanakufa. Wengine wametoka sijui Uganda, sijui Tanzania, sijui wapi, wanakuja kutafuta elimu. Kwa sababu unaenda kutafuta elimu pale yote inapatikana. Ukisikia iko mwanachuo nyingine kubwa, unaenda kwake. Wacha na watu wanasoma jua kali. Hii watu wanasoma jua kali mama. Hii jua kali. Mimi nimefundishwa na kina Ahmad Badawi Jamalul Layl. Baba yake analeta dini ya Kiislamu East Africa mzima. Not East Africa but the whole of Africa. Sharif Muhammad bin Said al-Bidh nimekaa chini yake miaka 5. Huyo ni mjukuu wa Prophet Muhammad. Mjukuu anakuambia mambo ya babu yake. Nimekaa chini yake.
Sasa nikisimama hapo usifikirie ni jua kali ingine. Hii kichwa yangu wamegeuza, wamesomesha, wameinvest. In fact wameinvest. Ni tulipotoka Lebanon walikuwa wanatuambia vile wameinvest kwa maisha yetu na wanatarajia sisi to take over. Tulikuwa part of Abuja Declaration ya 2010 ya kurudisha African continent kuwa Waislamu. Lakini nashukuru Mungu anaanza kutubadilisha sisi mmoja baada ya mmoja. Na hiyo haitatimia in the mighty name of Jesus. Wacha mimi nikwambie kitu moja. Unajua watu wengine wanaona pastors hawajaelewa pastors ni nani. Wacha nikwambie, sisi hapana watu rahisi. Unakumbuka wakati wa constitution review ya Kenya, mkapiga referendum, si kulikuwa na mambo ya Kadhi Courts ndani? Nani ameenda kuambia Kibaki habari ya Kadhi Courts? Enda uliza watu wote watakwambia ni Adam Hajj. Yaani nimesoma hata kushinda wale wenye Kadhi Courts. Nimesoma nikawashinda, nikakuwa proposed kwenda kueleza mzee mambo ya Kadhi Courts na vile ikikaa ndani ya constitution ni mbaya. Na mimi naeleza advantage na disadvantage. Nimeingia State House na watu wakaniuliza habari ya State House, nikaambia hiyo si pahali unaweza ingia haraka na utoke haraka, ni pazuri. Sasa ukisikia ninasema kitu, ninaongea kama msomi. Umeelewa? Ninaongea kama mtu ambaye nimesoma. Na unajua Mungu ashikigi watu ambao hawajasoma, anashika ile akili yao iko juu zaidi. Lakini lazima sisi tunajitolea tangu tukue wadogo. Nikalelewa hivyo. At the age of 14 years wamebeba mimi paka Lebanon. Saa hiyo mimi nafanya diploma. 14 years, the youngest person. No, not Lebanon, Yemen. Kwa town inaitwa Aden. Ndo mimi niliingia pale. 14 years, hakuna baba, hakuna chochote. Ni mwalimu anabeba wewe, ana hand over wewe kwa mwalimu mwingine. Hakuna wazazi ndani. Sasa wewe ni mali ya Mungu, ni tithe. Tithe. Fika pale nikapewa kwa mwalimu mwingine sasa. Kukaa pale kusoma dini. Hakuna kitu kingine. Kusoma tu dini for 3 years. Kusoma katika mji wa Aden. Unakutana na wale wazee wa zamani, wale mangudi wanajua dini, wanakaa na wewe, wanakusomesha, wanakupea mambo yote. Hapo ndipo siku ya kwanza nimekutana na falak. Falak ni ujuzi wa kujua kutumia majini. At the age I think 15 nimekaa mwaka moja. Nikaanza kuonyeshwa mzee mmoja hapo. Almarhum saizi amekufa. Vile ambavyo anaoperate na majini, ndio nikaanza kuelewa katika macho ambayo sisi hatuoni iko vitu vinatendeka. Na mpaka leo kwa Ukristo wewe hapana weza badilisha mimi ya kwamba hapa juu ya anga iko kitu ina happen. Labda wewe hapana weza kuamini, but here, up here kuna kuaga na vitu vina happen, ima kwa njia ya Mungu ama kwa njia ya shetani. Sasa unaanza kusoma falak. Kitu ya kwanza unafanya, una fast 21 days, hakuna kukula. 21 days hakuna kukula. Wewe ni kukuja kumeditate. You know meditating? Mnafanyaga meditation? Sijui wengine nasikia wanafanya. Unakaa una meditate. Hakuna kitu kingine unafanya, unakaa tu. Meditation 21 days. Ndo sasa wa kuinitiate katika ulimwengu wao wa falaka. Sasa ndio uanze kupewa ile majini kidogo kidogo, sasa uanze kutumia ile ya kusumbua tu watu. Si unajua mtu amekuchezea tu kidogo, unatumia hii jini la kukohoa, anakohoa anakohoa tu bila sababu yoyote. Na jini lingine unatumiwa la kukohoa, unakohoa tu bila sababu yoyote. I am telling you from experience. Usione ugonjwa inakuja, ugonjwa haikuji. Hata daktari mzuri ya diabetes anauliza wewe kama babu yako alikuwa na diabetes na babu yako alikuwa diabetes, because he knows this thing is spiritual, it's not physical. Nikasomea sasa falak 2 years, kila jioni kwa huyo almarhum amekufa sasa. Tunasoma masomo, tukimaliza mimi na rafiki yangu mkubwa anaitwa Nasr. Nasr amekufa. Amekufa sasa. Tumetrain na yeye, tunashikana mkono, tunajifundisha, tunaambiwa endeni chini ya mti fulani, unaenda chini ya mti fulani, unajifundisha kusikiza sauti ya majini.
Unakaa tu pale, unasikia vile wanaongea. Si hata kwa Quran juzi tulisoma wanaongeaga, simuliona ama tusome tena? Unajifundisha vile ambavyo wanaongea, unawasikiza, unajifundisha lugha yao, vile ambavyo unaweza kufanya kazi na wao, na wao wanaanza kukupenda sasa. Wanaanza kukupenda, unakuwa wa faida katika maisha yao, unakuwa initiated. Nikamaliza sasa, nikaenda Beirut. Kwenda Beirut, Lebanon, kwenda kuchukua degree ya sheria. Lebanon, kama unataka uchawi mkubwa, enda Lebanon. Wachana na hii ya Nigeria, hakuna uchawi. Lebanon inakuwa advertise mpaka kwa TV. Unashikwa mkono hivi, mtu unasoma mkono yako yote hivi. Anaangalia hivi, anakusomea yote na hakuna kitu atamisa hata moja. Hakuna. Unajua saa ile wewe unalala, hapana jifundisha mambo ya Mungu. Iko watu wanajifundisha mambo ya shetani. Kaa Lebanon miaka yote. Lebanon ile iko hakuna majini, ni uchawi ndo mkubwa. Unajua kuna tofauti ya majini na uchawi. Uchawi ni watu kurogana. Hata Lebanon wewe hapana weza kuoa paka jina yako. Kama sasa bibi yangu anaitwa Najma. Najma, mimi naweza kukufanyia hiyo, lakini Mungu ameniokoa. Bibi yangu anaitwa Najma na mimi naitwa Adam. Unapeleka majina mbili, hisabu inafanywa. Utaambiwa nani atakufa kwanza, nani atabaki, kama mtapata mtoto, kama hamtapata mtoto. Tukafika hiyo level. Sasa hiyo ndo tuna graduate. Mimi nikaachia hapo. Kwa sababu gani? Siku moja katika television mimi naona Palestine, Israel wametandika Palestine, na walimu wetu kwa sababu ni Hamas walikuwa na uchungu, wakatuwekea TV, wakatuambia angalieni vile Waislamu wanauawa na Israel na vile wanauawa na Amerika, na nyinyi mnacheza hapa. Hiyo speech I will never forget. Na president kesho yake akatoa speech ambayo aliname ya Qurabul Imirikia. Unajua kurab ile kitu inakulaga takataka, ndio message yake alikuwa anatumania Amerika. Ya Qurabul Amerikia. Tulikuwa tumesimama sote tunasikiza speech ya president, machozi ikatoka sisi. Kutoka siku hiyo nikasema mambo ya majini kae, mambo yote kae, mimi nimejitolea kwa kikundi ya kwenda kukufa, kumaliza Waisraeli na kumaliza wazungu yote, nimejitolea. Na nikamaliza masomo, nikakatalia Palestine. Kwa sababu gani? Nimeregister. Watu wana register baba, kufa. Ikifika siku yako kama uko namba 32 unafungwa, unaambiwa sasa wewe utaenda kukufia. Watu wataleta kila kitu, si wewe. Utaletewa kila kitu, utakuja kwa hoteli fulani, watakufunga, utaenda kwa hoteli fulani, utalipuka pale, ndio kuna wazungu. Na mimi nilikuwa naomba tu Mungu nipelekwe pale kuna Waamerika. Nilikuwa sitaki hata Waisraeli. Kichwa yangu ilikuwa inasikia tu Waamerika. Niende nilipuke na wao kama 200 hivi katikati yao, tena niwasomee kwanza, niwapige kwanza, alafu nijilipue, nikufe na wao, nikuwe shujaa. Bahati namba yangu haikufika. Baba amechacha, ameandika barua, anasema kuja nyumbani haraka, lazima wewe kuja nyumbani ufanye kazi nyumbani. Mimi nikafunga bagi yangu, nikasalimia marafiki zangu. Kama wewe unaona More Than Dreams ni movie hiyo, moja wapo kiongozi ya Taliban ni rafiki yangu mkubwa. Alikuwa trained kabisa, yeye ni gangster, ile mnaita nini, terrorist ya Al-Qaeda, na Mungu akaokoa yeye. Nikaaga yeye, tukaachiana address ya kuexchange. Mimi nikaingia Somalia sasa kwetu, nikakuwa tu activist ya hizo mambo ambayo unaweza kuelewa, nikiongoza na nikiongoza na nikiongoza. Tukaanza kujenga misikiti kila pahali. Unajua tofauti ya Wakristo na hawa watu wengine ni kujitolea. Kama sasa ingalikuwa saa hii ni msikiti, ningalisema takbir, Allahu Akbar, takbir, Allahu Akbar. Wapendwa, tumeona pale Wakukuyu wanataka kuwa Waislamu, tunataka msikiti. Watu wanainua mkono mara moja. Mimi nitatoa 2 million, mimi nitatoa 3 million, mimi nitatoa 6 million. Mara moja msikiti inawekwa pale. Nani ameshaipata kadi ya harambee ya msikiti? Ushaipata? Ya kanisa? Watu ambao wanajitolea. Na ninaomba Bwana kwa hii kizazi yetu tupate watu ambao wanaweza kujitolea kwa njia ya Mwenyezi Mungu.
Kwa njia ya Mwenyezi Mungu, watu ambao wanaweza kujitolea. Hao wanajitolea kila wakati Bwana. Wanajitolea. Siku moja baba yangu amepeana pesa yake yote ya account jengwe msikiti, na watoto wakakosa kwenda shule. Na baba akaulizwa, sasa wewe tunabaki na nini? Akamwambia, mnabaki na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad. Hivyo ndo baba anaambia watoto na anawaangalia kwa uso. Hiyo ndo nimewaletea kwa nyumba, hakuna kitu kingine. Na watoto wanasikia raha. Hawaendi shule, wanatembea. Unaulizwa kwa sababu gani hujaenda shule? Kwani hujui wewe babangu amejenga msikiti? It is important the mosque to be built than mimi kwenda shule. Yaani mtu ako tayari kujisacrifice, lakini Wakristo wako tayari? Zamani ilikuwa unasoma kwa Matendo ya Mitume, watu walikuwa wanauza ardhi yao wanaleta. Sasa anointing ya kuuza ardhi na kuleta mbele ya kanisa ikakufia pahali. Lakini anointing ya yule mwingine ambaye alificha pesa ingine anaitwa Anania na Safira ikaendelea kwa makanisa. Leo hii enda msikiti, hakuna mtu analeta 10%. 10% ni nini bana? 10% ni nini? Unapelekea Mungu hata hauoni haya. Shilingi 100 unapelekea Mungu 10. You are not ashamed. What is 10%? You are not ashamed to give God 10% of what you earn. Watu wanajitolea, wanaambia Mungu, okota 90, mimi nakula 10. Hiyo kiwango watu walipita. Na leo Wakristo wana struggle na 10%, 10, 10%, 10. Na watu walipita hiyo kiwango, wanapenda Mungu mpaka wanaweka Mungu kwanza. Angalia watu kama kina Abdinasir na Abdulqadir. Wanakaa chini, wanasema kuanzia leo tunatoa pesa yetu yote kwa account. Tunafungua bank ya Gulf Bank. Hakuna pesa ya Waislamu inaenda kwa makampuni za Kikristo. Yote itakiingia hapa la riba. Gulf Bank ni watu wawili tu, kama hujawahi kujua. Ingine ni mabodi na kupea hiyo siri imetengenezwa. Wapi Wakristo ambao wanaweza okoa Wakristo wenzao? 10%, 10, 10, 10, 10. Mtu akule 90, Mungu 10. Ngumu. Unajua siku ile mimi nimekuwa imam. Hata juzi mchungaji huyu anajua Lawrence. Mimi nakuwa hired kwa sababu mimi najua mambo ya kufanya hesabu ndio uweze kutoa percentage fulani kwa dini ya Kiislamu. So hata kama mimi Mkristo, kwa sababu ya ujuzi wanani haya. Tunaingia, yani watu wa msikiti hawafanyiki hesabu. That is not their work. Wanashika imam. Kuja baba. Wanafungua duka. Wanaweka imam, kaa hapa baba. Kitabu yote ya hesabu ndio hii. Piga, ambia mimi Mungu anataka ngapi. Si mshirika, lakini saa hii kanisa gani, mshirika gani anaweza leta pastor afanye hesabu atoe tithe? Hivi ndio juzi tulikuwa tunafanya General Mahmud. Kama wacha tu nikupee siri, huyu anajua ya General Mahmud, na tukakaa chini tukaifanya. General Mahmud sasa ako kando, bibi yake kando, wanangojea sisi tutasema ni pesa ngapi. Na sasa hiyo nimekuwa hired na lawyer fulani, sitataja jina, kuwekea yeye hesabu, na mimi nimeitisha yangu. Wamefunga maduka, business yote kuanzia estate, kumbe hii watu wana pesa hivi, wameweka pale. Mimi na imam mmoja ndio tunafanya hesabu. Alafu kanisa tunasema tunaenda mbinguni. Hey, pastor, hata ukienda dukani kusalimia tu mshirika, hey, amekuja. Amekuja. Nilikuwa naambia watu Kiislamu, kama sisi imam tunaenda kutembelea mtu, iko offering aina tatu. Kuna moja inakungojea kwa mlango. Saa ile sheikh anaingia kwa mlango, saa ile anapokelewa, assalamu alaikum, wanakisi mkono. Unajua wachungaji hawasalimiwi hivi kidini hivi. No, enda uangalie. Hawa watu wanasalimia watu wao hivi. Hivyo ndio unasalimiwa. Hapana hivi jua kali. Hata mwingine anaambia pastor sasa. Offering ya kwanza ni ya mlango. Sasa hiyo unaingia mlangoni, wanakusalimia wote, wanakupea offering. Ukiingia ndani ya nyumba, iko offering ya kukula. Umemaliza kula, family inafurahi, mtumishi wa Mungu amekula chakula yao, wanatoa offering. Ya tatu, saa ile unaombea nyumba. Nyumba yako kuombewa na mtumishi wa Bwana, offering. Ha. Hisabu yote inafanywa na imam. Kanisa tunasema tunapenda Mungu. Nani anaweza kudea Aweke pastor, amwambie pastor, this is my business. Sitaki tithe ya Mungu, lete watu wa kufanya hesabu wafanye. Mimi nimefunga na kungojea msikitini. Ukimaliza after 3 days ambia mimi Mungu anataka pesa ngapi. Babangu amefanya, nimefanya za watu. Lakini kanisa, we cannot do that. Leo Christian, hata kama iko mahitaji, na ndio maana tunashangaa, angalia central places ni watu gani wanachukua. Nashukuru Mungu kwa sababu ya hii iko central. Angalia kila pahali. Angalia kwa sababu gani missionary inaenda ndani ikigeuza watu kwa watu wengine na ya kanisa haiendelei. Watu hawajawahi kufika kiwango ya kujitolea kwa sababu ya Mungu. Si kukufa peke yake, kujitolea kabisa. Useme mimi vitu vyangu vyote, kwato ya ng'ombe, kila kitu. Mimi nangojea wakati ambayo wazee watakuwa wanakaa hivi, wanasikia kuna property inauzwa, hawakai wa form Kikuyu Fellowship Association of Nakuru, alafu wananunua hiyo property. Hapana, wana form kingdom ya Mungu, wananunua properties kwa jina la Mungu kusudi kazi ya Bwana iendelee. I am waiting for a time. Kama ni Kingdom Seekers, every business hapo unaambiwa hii biashara owners ni Kingdom Seekers. Owners, yani Kingdom Seekers imeajiri watu. Imeajiri watu kwa sababu gani? Watu wameanza kuinvest kwa ufalme wa Bwana, wamejisahau. Na mpaka siku ambayo utajisahau ndio Mungu atakukumbuka. But as long as unajikumbuka, si rahisi Mungu akukumbuke. That's what God told me when I was starting Somali mission. Nilikuwa napeleka kila kitu mimi napata kule. Mungu akaniambia, Adam Hajj, kama wewe unataka nikukumbuke, jisahau. Nikarudi kwetu kuanza kufanya kazi, kupropagate kazi ya dini iendelee. Iendelee kila pahali, iendelee kila pahali. Kakuja tena Kenya kama refugee, tukajenga madrasa tutakuwa na masjid tutakuwa mimi na baba yangu, na we are refugees. Mpaka leo iko masjid tutakuwa na madrasa, a whole institute imejengwa. Wacha leo Kristo hata wakikuwa IDP hawawezi kuomba Mungu. Kama wewe umekuwa IDP mwaka moja, mimi nimekuwa SDP miaka 11, spiritually displaced person, 11 years. SDP 11 years na bado ninaangalia Mungu. Ndio siku moja mimi napeleka gari yangu, nimekutana na mtoto mdogo, amenipea habari za Yesu. Mimi nikashika mkono wake ya kwanza nikavunja. Kunipea tu habari za Yesu peke yake ni dhambi. Unajua I love Muslims. Kuna words Muislamu haruhusiwi kusikia, ni dhambi. Na kuambia ukweli, ni dhambi wewe kusikia hizo vitu. Yaani haifai na unafaa kuifight. Na kuambia Wakristo mpaka sisi tunafika pahali ambapo vitu vingine haufai kusikia mama. Mtu kuja kukuambia mama habari yako mzuri. Umejua habari ya mama Wangeshi? Huyo mama, hizo habari hufai kusikia mama. Mwangalie vizuri, umwambie niangalie. Mimi si mtu wa kuletewa habari kama hizo. Tena na sura mbaya. Akitaka aende zake aseme hujaokoka. Na kuambia ukweli, unamwangalia sura, unamwambia sikiza, in the name of Jesus ninakuamrisha, hapana letea mimi habari kama hiyo. Najaribu tena utajua mimi ni nani. Vitu vingine unaruhusiwa kuresist by force. Words zingine haufai kusikiza everything. Mimi naambiaga bibi yangu haufai hata kupokea kila simu. Simu ikilia tutalalala uko pale hata kama ulikuwa maombi. Hello, Kuna simu ingine haufai kupokea, wacha ilie mpaka ichoke. Zamani tulikuwa tunaenda maombi, simu haikuwa wireless, ilikuwa ile iko kwa nyumba. Si mnakumbuka? Tukija kuomba tunaomba na amani ya Mungu. Leo hii watu wakija kuomba, mdomo iko kwa Mungu, masikio iko kwa simu. Rakababo shada barababo handa entababoshe nemere babo zada lakabroshi na bada barababo shada entababoshe nemehanda tululululu rakababo zedebelebe handa entabada balababo shana. Mungu ngoja kidogo. Hello. Yes. La kabara babo shina mahanda babo zada. Wacha kudhihaki Mungu Bwana. Wacha kudhihaki Mungu. Alafu tunasema ati tunapenda Mungu.
Mimi msikitini sijui mobile zinawekwaga wapi. Hauruhusiwi kuja na mobile kwa msikiti. Wacha kwenda. Utaswalije na mobile? Unaswalije? Unaambia Mungu nini? Unaswali na mobile kwa mfuko. Mimi sijui, labda washirika wao wanaficha, but they are not allowed it. Unaziwacha ndani ya viatu. Naweka hapo vitu vya Kiamerika hii, unapeleka viatu yako, kuna pahali special unapeleka, unaziacha pale. Unaenda, eh? Mwizi atoke wapi? Utaiba msikitini? Utashikwa na majini hapo ushangae. Sisi leo hatujapea Mungu nafsi yetu yote. Ninakwambia kwanza, business people, I'm not against you. Business people, re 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 re. Mfanyi biashara anaangalia saa yake, hataki kuabudu sana. Kwa sababu gani? Anataka kwenda kufungua kuuza sukuma wiki. Ako pale tu, tena pale mwisho mwisho. Tena si ajabu ile maneno anasema ni ajabu. Father, in the name of Jesus. Reverend Kimani ameenda bwana, masaa imeisha. We lose him, atoke katika hiyo anointing, arudi ajue saa zimeenda. Kwa sababu gani? Iko duka ya kufungua siku ya Jumapili, siku ya kuabudu Mungu, iko duka ya kufungua. Lakini angalia watu ya Umul Jumaa, hata serikali itake isitake, saa 6 wametoka, wameenda zao Jumaa, wameswali. Kila siku wanaswali mara 5 na wanafunga. Kwani biashara ni nini bwana? Customer kama anakwenda. Siku moja mimi nikiwa mkubwa, naambiaga bibi yangu hii ushuhuda. Mimi nikiwa mkubwa, baba yangu amepiga na mimi waya mara moja. Mimi nikiwa mtu mkubwa. Mkubwa hata niko karibu kuoa sasa hiyo wanawake 3. Mimi naenda kwa duka, nafungua duka, baba ananiambia leo kaa hapa dukani. Tulikuwa tunapiga story, yeye ametembea. Sasa kwa masjidi yangu mwadhini imeadhiniwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, na mimi natakana kwenda kuongoza swala. Sasa hiyo mimi nafanya hivyo, lori nyingine inakuja kwa duka yake hii inauza sukari magunia, bundle magunia, nyinyi mnaita nini? Wholesale. Sasa lori inakuja, inaenda another town, inataka gunia karibu 21 ya sukari, bundle nini, na wamekuja na pesa dollar cash. Mimi ninauza, mimi naambia wafanyikazi, toa gunia ya sukari, toa gunia ya sukari, toa gunia ya majani, toa sijui nini, toa sijui nini. Baba ananiangalia kwa msikiti, hakuna. Amekasirika. Amekuja kwa duka, amekuta wakati wa prayer mimi nauza. Kwanza sasa ndio nilikuwa na hesabu dollar. Baba aliuliza mimi, Adam, unafanya nini hapa? Nikamwambia baba, nisamehe, lakini hawa watu wameingia na nimeona wao iko na pesa mingi. Nikasema afadhali niwauzie nikimbie niswali. Baba amenislap. Pa, amechukua ile bakora yake, amepiga mimi mpaka bakora imevunjika. Amesimamisha dereva, ameambia shukisha vitu yangu yote. Amerudishia pesa yake, amesema kwenda. Saa ya kuabudu Mungu sina haja na pesa ya mtu. Dereva ameshangaa, wafanyikazi wametandikwa wote, mtapandishaje vitu saa ya kuswali? Hamuheshimu Mungu nyinyi. Nani amepea mimi hii kitu? Mungu. Kwa sababu gani saa ile mimi naabudu Mungu mnafanya biashara? Ametandika wafanyikazi, wameshukisha magunia haraka haraka yote. Dereva amepewa pesa yake dollar, ameambiwa iko duka zingine kwenda, iko duka zingine kwe. Mkristo gani anaweza leo? Sunday tu peke yake. Saa hiyo Pastor Kimani ako katikati ya anointing. I see the power of God coming. I see the power. Simu inakuja tu, alo alo. Tulikuwa tunahitaji sukuma. Na aja sasa hivi. Tena Wakristo kwa kuja sasa hivi, huyo anakimbia. Ninasema ukweli ama uongo? Watu lazima wajitolee kwa Mungu. Hiyo ndio kazi sisi tulikuwa tunafanya. Tunajitolea, wazazi wanajitolea. Nimepigwa mama nikiwa mtu mkubwa karibu kuoa. Ati saa ya kuswali na mimi, okay, I don't know what I thought. Mimi nakuaga very strict na prayer. But that time pesa ilikuwa si ya kutoroka. Walikuwa wanataka vitu mingi sana. And I thought I am doing my father favor. Nimeuza madola, nilikuwa na hesabu za Marekani ndio huko kwetu tunatumia, za Somalia haina thamani. Vitu imepandishwa juu ya lori. Baba ametutandika bwana. Paka nimekimbia kwa mama. Naambia mama ndo alikuwa rafiki yangu wa karibu. Mama, huyu baba hata aniheshimu. Mimi imam mzima, sheikh mzima, ananipiga, ananiuza kwa sababu gani? Angalia mimi nimemsaidia tu. Nimeuza duka yake wakati wa swala. Wakati wa swala ndio nikimbie niende kuswali. Mama ametoa kiatu bwana, ingine mama.
Unauza duka yetu wakati unatuletea najisi. Kwenda fungua yako, hapana tia najisi yetu. Mama hiyo anasema kwenda fungua yako. Wapi watu kama hao? Wapi watu kama hao? Watu ambao wanaweza kujitolea kwa sababu ya Mungu, watoe biashara yao kwa sababu ya Mungu. Mimi nawaambia tu, unajua Mungu amenituma hapa kusema. Amenituma tu kusema. Na hiyo ndio mimi nitafanya mpaka kesho jioni. Na ile yeye anaelekeza mimi kusisitiza, ndio nasisitiza. Sisi tumependa mambo mengine kushinda hata Mungu. Hata Mungu hatupendi hivyo. Hatupendi. Tunaweza kujitolea. Saa hii ambia watu kesha kuja, hawawezi. Hao hao wote weka wao kwa komiti ya harusi. Dada fulani anaolewa na ndugu fulani, weka wao kwa komiti. Kila wakati utawakuta wamefunga duka, wako kwa komiti ya mkutano ya harusi. 20 sijui how many hours wanapanga. Ile usiku ya Friday wote wamekesha, wanapanga harusi, maua ikuwe sawa sawa. Lakini ambia wao kuna revival, they are very busy, hawawezi kuja. Si mimi nimeona, nimefanya hapa kwenu harusi. Mtu hakuji kanisa, lakini weka yeye kwa komiti ya harusi. Harusi tu atajitolea mpaka mtapenda, lakini kwa Mungu hawezi kujitolea. Mungu anataka tufike pahali sisi tunajisahau sisi wenyewe, tunaweka yeye first. Nilikuwa naambia bibi yangu, mimi na wewe lazima tuheshimiane. Unajua mimi niko na sherehe yangu, tuheshimiane, tupendane. Mimi napenda yeye sana, ananisaidia. Hata yeye ndo anafanya mimi niishi huku. Bwana asifiwe sana. Tunatembea na wewe, lakini ujue mimi na wewe ni jirani. Niuza ni kwa sababu gani? Naambia tunasindikizana kwenda mbinguni. Na siku ile utaanza kutembea polepole, si speed yangu, ujue mimi nitaanza kukuacha. Na naambia tu yeye ukweli in advance. Ikifika wakati wa Mungu hakuna bibi na bwana, nafsi nafsi. Kila mtu na nafsi yake. Tukienda nyumbani, darling, honey, sweetie, permende, chips, kila kitu. Lakini tukifika kwa Bwana, wacha mimi abudu na wewe waabudu. Hakuna Mr. and Mrs. Adam, iko Adam Hajj na Najma. Tukifika, kwa sababu siku ile sisi tunatajwa, hatutatajwa ati Adam Hajj and your family kujeni hapa, ati tukuje tukiwa tumeshikana mbele. Kila mtu nafsi yake. Kwanza Waarabu wanasema vizuri, yauma yafirru almar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Siku hiyo mtu atatoroka bibi yake. Wewe ndio umefanya nikaenda kuzimu, wewe ndio nimefanya. Mtoto atatoroka baba yake, watu watatorokana. Unafikiri kabla Mungu hajatokea na ile registration, tukiwa kwa ile kiwanja, sisi ni wananchi bwana, tutalaumiana. Wewe ndio umesababisha mama. Baba anasema ni wewe umesababisha. Utawahi kunipea habari za Yesu Kristo. Mama, sisi nilikwambia niende kesho, umekataa. Mpaka dadi aje atokee na registration, tutakuwa tumelaumiana vya kutosha. Lakini haina haja wewe na laumu mtu uko juu. Wewe fanya kazi ya wokovu yako. Fanyia kazi wokovu yako. Si ndio Paulo anasema hii yako ni very special. Lazima utatesekea, lazima utapatia shida, lazima utapata. Fanyia kazi wokovu yako. Nasikia Mungu anasema tu hii. Hapana dharau wokovu yako. Hapana chukulia for granted. Yesu anasema, anaambia wanafunzi wake, lazima matendo yenu na shinda ile ya Wafarisayo. Lazima matendo yetu ya wokovu ishinde ya dini zingine zote. Mimi na compete na wao. Wakiomba 5 times, mimi naomba 10 times. Sikubali wanishinde. Siku ile wanafungaga 30 days, mimi nafunga 10 days before, tukuje tufunge na wao 30 days na nifunge 10 days after. Siwezi kubali wanishinde. Wanishindie wapi? Lazima kila wakati waniweke on toes. Wakisema Allahu Akbar, Allahu Akbar, na mimi niko Jesus, you are my father, you are my God, you are everlasting father. Ninajua kama ni dhuhuri raka 4 wataenda 15 minutes, mimi naenda 30 minutes. Kila siku you have to be on top of them, not below. Sasa wewe umeamka asubuhi ukiwa unayaon Mungu tu, yani hii kitu inaitwa neema ni tofauti. Ni neema ya Mungu tu inatusaidia. Lazima sisi watu wa Mungu, kwanza nyinyi iko freedom, tujitolee kwa sababu ya Mungu. Hapana kaa nyuma, hapana kaa backbencher. Jitolee kama vile wale wengine wanajitolea. Kama wale wanajitolea jamani, kwa sababu gani sisi hapana weza kujitolea? Kama wao wanaomba 5 days, 5 times a day. Kanisa leo inaomba 2 times. Morning glory Na lunch hour. Si ni ukweli? Wachana na ile ingine ya uoga, si niliwaambia? Mtu anaombea chakula kwa sababu anafikiri chakula iko na sumu. Anafunika gari na damu ya Yesu akijua itapata accident. Baba anafunika hii dereva na damu ya Yesu, na dereva anavuta sigara. Wewe unafikiri damu ya Yesu ni Duracot? Unapaka tu kila pahali tu. Ile wewe unaona unapaka tu. Ninapaka nyumba yangu damu ya Yesu, ninapaka roof damu ya Yesu, taa yote ninapaka damu ya Yesu. Kwa sababu najua usiku kama wewe bado omba, shetani atakufukuza. Lakini mimi nangoja watu ambao wanajua kutafuta Mungu mpaka ikifika saa ya kulala hata hawastuki, wanaambia dadi, nimekutumikia saa, sasa imefika saa ya kulala, nipea mimi usingizi. Kwa sababu pale wamefika na Mungu, Mungu anawaita mboni ya macho yake. Hawezi kubali wao kuguswa, kwa sababu hao watu 24/7 wanatafuta uso ya Mungu. Wakiwa kwa duka, mama anatafuta uso ya Mungu. Rakabadabarabushe. Anauza akiwa katika hali ya kutafuta uso wa Mungu, yaani upendo wa Mungu. Na wacha mimi nikwambie, it is better you lose the whole world na ubaki na Yesu Kristo peke yake. Kama hatafanya ukufie tu pale kwa nyumba ya manyasi, it is better wewe unakufa kwa nyumba ya manyasi na uende heaven. It is better wewe unatembea mguu chuma uende heaven. It is better wewe usiolewe na uende heaven. It is better. Think about Jesus. Leo mimi kama nakaa hivi naongea na Pastor William, mimi nafikiri kama Yesu nakaa hapa. So I watch my words. Mimi nafikiri kama Yesu nakaa hapa. Na it is good also to think that. Saa ile wewe nakaa kwa biashara yako, hapa kando iko Yesu amekaa. Anaangalia tafadhali. Hapana fanya yeye nalia. Hapana. Ile kitu kidogo kidogo ile kidogo kidogo isifanye wewe unafanya Yesu nalia. Mimi hapana taka kuaibisha Yesu. Mimi nataka nijitolee ile uwezo Mungu ananipea. Na kila siku mimi naomba Mungu anipee nguvu ya kuresist kila sauti ambayo hapana toka kwake, ya kuresist kila maneno ambayo hapana toka kwake, ya kufanya macho yangu ifungike, hapana weza kuona vitu ambayo si ya Yesu. Wacha mimi watu hata wakitaka waniite mshamba. Si watu wanaita watu mshamba, ile mtu hajui chochote, sawa tu. Wacha waseme huyu hapendi maendeleo, sawa. Sawa, kama Yesu hapana maendeleo, hii ingine mimi sijui kama ni maendeleo. Kama Yesu wenyewe hapana maendeleo, hii ingine hapana maendeleo. It is better for you to stay in the presence of God. Ukae hapo, uvumilie hapo, ukingojea Bwana, kuliko wewe naenda nje narudi. Let me tell you something. Hakuna mtu shetani anaambia yeye a backslide. Ni yeye mwenyewe anafanya uamuzi ku backslide. Kwa hivyo mimi nakuja kuambia wewe, fanya bidii, hapana backslide. Hapana. Fanya bidii, kaza mwili yako. Hata kama unaweza chapa hii mwili yako, chapa. Ikitamani kitu ambayo si ya Mungu, chapa, ambia wewe nyamaza. Mimi hapana wa hiyo mtu. Kataa. Jislap saa nyingine, tandika ikitamani kitu ambayo si ya Mungu, kwa sababu hii box hii nataka kupeleka sisi pahali mbaya kila wakati. Mimi nasema hii, heaven is worth dying for. Heaven is worth dying for. Fanya vile wewe unaweza kufanya, lakini ingia pale ndani. Jitolee vile unaweza kujitolea, lakini ingia pale ndani. Jikakamue vile unaweza kujikakamua. Hii kitu ingine sisi tunasema inaitwa baraka. Na hii makaratasi iko na namba Mungu amepea sisi. It is us. It belongs for us. In fact, haifai kukaa mbele yetu. Biblia inasema signs and wonders shall, inafaa kukaa kwa mgongo, hapana mbele. Mungu peke yake akae mbele. Hii baraka ingine ikae kwa mgongo, hata usione watu wasikie tu, huyu dada siku hizi amenunua gari, huyu dada. Lakini wewe hapana. Wewe focus yako iko kwa Mungu, iko kwa Yesu, iko kwa Roho Mtakatifu. Mbingu inatafuta mtu ambaye anaweza kupenda yeye jioni ya leo. Roho Mtakatifu ako hapa. Watu wengi wanangojea waponywe, watu wengi wanangojea wabarikiwe, watu wengi wanangojea miujiza. But who can love Jesus this day?